Kwenye eneo fulani, zinawashika watu. Utaanza kusema kwamba hivi, mchungaji unaongeaje? Nataka nimalize kuongea na neno hili katika Isaya 62. Ndio uone sasa. Soma 62 mstari wa 4. Nataka nikuambie uone roho zinavyokaa. Ardhi inaweza ikasemeshwa kitu na kitu hicho kikasikia, na watu wa lile eneo wakakaa, wazaliwa wote wa lile eneo wakajikuta wanahangaika katika roho moja. Soma mstari wa 4 uone.
Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba.
Kumbe sikiliza. Kuna wakati mnaweza kuona watu wanaishi katika maisha ya huzuni. Anaishi maisha ya huzuni Januari mpaka Disemba. Kumbe ardhi yao imeitwa kwa jina la ukiwa. Umeanza kuona ardhi yao imeitwa kwa jina nini? Ukiwa. Unashangaa watu wanagombana kila siku, wameingia, wametengeneza mahusiano yamevunjika. Kumbe ardhi yao imeitwa magombano, imeitwa vurugu. Na ndio maana nimesimama hapa kama nabii wa Bwana, mwisho wa mwaka huu naiachilia damu ya Yesu Kristo ikabadilishe kila majina mabaya yaliyoandikwa kwenye ardhi zetu katika jina la Yesu. Ardhi iliyoandikwa ukiwa ikawe furaha katika jina la Yesu. Ardhi iliyoandikwa wataolewa paolewe katika jina la Yesu. Hivi ni vitu vya rohoni. Ndio maana nimekuambia mambo mengi yanaanzia rohoni. Hebu malizia kusoma.
Bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa.
Asemi na wewe watoto wako wataolewa, itaolewa nchi. Kwa hiyo ardhi isipoolewa watu hawaolewi. Ndio wanapangana foleni. Dada hakuna, mdogo mtu hakuna, kaka mtu hakuna, hakuna ndoa kwenye ardhi hiyo, hakuna ndoa. Kaangalie, cheki kwenye familia zingine, unakuta watu wanafanya kazi moja. Kama anaendesha bodaboda, atakuta naye anaendesha bodaboda, kaka bodaboda, dada bodaboda, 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 bodaboda. Alafu atasema kwamba hivi ni bodaboda, mpaka wanaambiana namna ya kununua bodaboda. Alafu wanafikiri ni shwari, kumbe nchi imeitwa kwamba hivi hawa wasiitwe kwa jina lingine, waitwe bodaboda. Wamekaa tu nyumbani na wana amani. Miaka inaenda, wamekaa tu nyumbani na amani. Kumbe ardhi imeandikwa kwenye ardhi pale ya kwamba hawa waitwe wasioolewa na kuoa. Unaona ambavyo mambo mengi yanatokea rohoni. Hauwezi ukashinda vita mwanangu kama uko mwilini. Ndio maana nakufunulia siri za rohoni. Mimi sitamani niwe rohoni peke yangu. Natamani kanisa zima ninaliongoza liwe rohoni. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura 6, hatimaye mzidi kuwa hodari, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Anasema katika Wakorinto, anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Biblia inasema msiviangalie vile vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Anaposema visivyoonekana, vile ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama. Lazima uwe na jicho la rohoni. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorinto, ziko sauti nyingi, lakini kila sauti ina maana yake. Lazima uwe na sikio la kusikia kitu rohoni, uelewe, ukifasiri kukitoa rohoni kukuleta mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema katika Efeso 1:3, anasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ina maana baraka zimeanziwa rohoni.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 1:3 anasema kwamba hivi, Roho wa Bwana alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Bwana akasema. Ina maana uumbaji ulianza kuumbwa baada ya nini? Ya Roho wa Bwana kutulia. Ndio maana anachokiogopa shetani, anajua Roho wa Bwana akimwagika ndani ya kanisa, watu macho yao yanaona. Watu wanakuwa na nguvu, imani zinainuka, watu wanakuwa ni majasiri, wanajua, wanaona yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naibeba damu ya Yesu. Naibeba damu ya Yesu. Naichukua damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu naibeba kwa imani. Naibeba damu ya Yesu. Naimwaga kwenye ardhi yetu. Naimwaga mahali hapa. Naimwaga kwenye ardhi yetu, nyumbani kwetu, kwenye familia yetu. Kila roho, kila matamshi yaliyotamkwa kwenye ardhi, kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya yetu, kwenye kijiji chetu, kwenye kata yetu, kwenye eneo tunaloishi, kila vilivyomwagwa, kila kilichotamkwa, kila kilichoandikwa, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema. Damu ya Yesu inene uzima badala ya mauti. Damu ya Yesu inene uponyaji badala ya ugonjwa. Damu ya Yesu inene mafanikio badala ya kufeli. Damu ya Yesu inene uzima. Damu ya Yesu inene baraka badala ya laana. Damu ya Yesu inene uzima badala ya mauti. Damu ya Yesu inene ndoa badala ya kutokuwa na ndoa. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mafanikio. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inene kuinuliwa badala ya kushushwa. Damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema kinyume cha yote yaliyonenwa kwenye ardhi yetu, nyumbani kwetu. Kwa jina la Yesu na imwaga damu ya Yesu juu ya madhabahu zilizojengwa kwenye ukoo. Damu ya Yesu na imwaga, na imwaga, na imwaga, na imwaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema. Mwisho wa mwaka huu damu ya Yesu inene mema. Januari mwaka ujao damu ya Yesu inene mema. Februari mwaka ujao damu ya Yesu inene mema. March mwaka ujao damu ya Yesu inene mema. Aprili mwaka ujao damu ya Yesu inene mema. Julai mwaka ujao damu ya Yesu inene mema. Juni mwaka ujao damu ya Yesu inene mema. Agasti mwaka ujao damu ya Yesu inene mema. Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema. Kinyume cha nguvu ya giza, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema kwenye mwili wangu. Damu ya Yesu inene mema, inene mema. Uponyaji kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Ibrahimu ni baba yetu kwa imani kupitia Kristo Yesu aliye mzaliwa wa kwanza. Tunazichukua, nazichukua baraka za Ibrahimu. Yeye alikuwa amekuwa na siku nyingi, alikufa akiwa na uzee mzuri. Nakataa vifo vya watoto wadogo, nakataa Vifo vya vijana nakataa vifo kabla ya wakati kwenye uzao wa tumbo la mama yangu, kwenye uzao wa familia yangu, kwenye uzao wa nyumba yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. 2023 nikazae kiroho na kimwili mafanikio juu yangu kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, Bwana aliponiumba alinibarikia akasema nizae niongezeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maandishi yaliyoandikwa ya umasikini, ya ufukara, yaliyotajwa kwenye ardhi yetu, nyumbani kwetu, kwenye familia zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, siku ya leo naiachilia damu ya Yesu. Ninachukua neno la Bwana linalosema katika Isaya ya kwamba Yesu Kristo umefanyika kuwa masikini. Neno la Bwana linalonena ya kwamba umefanyika kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Umefanyika kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Nalichukua neno la Bwana katika Wakorinto, nalivuta kwa imani, ninatamka ya kwamba Yesu ulifanyika kuwa masikini ili mimi niwe tajiri. Naachilia damu ya Yesu juu yangu. Yesu umeubeba umasikini, mimi sio masikini katika Kristo Yesu. Nachukua neno katika Efeso 1:3, nimebarikiwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Afya yangu imebarikiwa kwa jina la Yesu. Naachia damu ya Yesu inene mema juu ya afya yangu. Nalibeba neno la Bwana katika Isaya, imeandikwa ya kwamba ulichubuliwa Yesu, na kwa kupiga kwako mimi nimepona. Kwa kupigwa kwako nimepona, nimepona. Familia yangu imepona, wazazi wangu wamepona, kanisa langu limepona, nchi yangu imepona, ardhi yangu imepona, uzao wa tumbo la mamangu umepona, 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 tumepona, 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 tumepona. Hakuna magonjwa. Tumepona, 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 tumepona kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tumepona, tumepona, tumepona kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumepona, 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 tumepona. Magonjwa yote yaliyotutesa tumepona, tutayatafuta hatutayaona tena. Tumepona, tumepona kwa kinywa cha Bwana, kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ya Bwana. Nasi tuwashindi katika jina la Yesu. Huyo ndio Mungu.